Ya Naivasha kwa mara nyingi imeendelea kujipata kwenye njia panda kukabiliana na hamaki ya wakazi wa mji huu. Hii ni baada ya mtoto wa miezi 8 kufariki kwa njia tatanishi, familia ikiwalaumu madaktari kwa kutowajibikia kazi yao vilivyo na utepetevu uliosababisha chanzo cha kufariki kwa mtoto huyo. Faith Charles na taarifa zaidi.
Wingu la simanzi limetanda katika hospitali ya Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya Beth Njoroge kumpoteza mwanawe wa miezi 8 kwa hali tatanishi. Beth anatueleza kuwa mwanawe alifikishwa hospitalini akiwa na matatizo ya kupumua kabla ya kufariki saa chache baada ya kuwasili. Hata hivyo, Beth amewalaumu madaktari hao kwa kutowajibika vya kutosha, akidai kuwa walikosa kuwahudumia haraka iwezekanavyo.
Nilikuja ule mtoto nikamwambia nimetoa emergency, wanakuja wananieka hapa, ati kaa hapa tu, kaa hapa tu, tutakuhudumia. Nikakaa, wakaniangalia, wakasema ati nini, ati mtoto nimeandikiwa mtoto ako na shida ya kupumua.
Kulingana na Sam Maina, mjomba wake marehemu mtoto, amedai kuwa matatizo yalianza wakati madaktari walipobadilisha zamu, ambapo oksijeni hiyo ilitolewa na daktari mmoja na kumwacha mtoto huyo na shida ya kupumua, jambo ambalo lilisababisha kifo.
Mtoto hakuwa anaweza kupumua vizuri. Mtoto amekuja tu venye oksijeni akarudi tu sana, akanyonya. Tumekuja hapa saa 10:30. Inafaa hospitali kama hii tukileta watoto wetu ama tukikuja sisi wenyewe ndio tutibiwe. Hawafai kusema ati shift imeisha.
Akizungumza kwa njia ya rununu, msimamizi wa hospitali hiyo Daktari Bernard Warui ametoa wito wa subra kwa familia hiyo, akidai uchunguzi wa haraka utaanzishwa. Hata hivyo, maafisa wa usalama walifika haraka iwezekanavyo kutuliza vurugu.
Tafadhali tuheshimiane, msonge huko hapa hospitali kuna wagonjwa.
Charles, Look Up TV.